Yo, kideoni leo tuko na hii kolabo ya mwamba Ben Affleck na bibie Ana de Armas. Moja mizigo ambayo pishi lake bado halijapoa filamuni kwani imetoka recently. So wanandoa hawa bana, baada ya kuishi kwa muda mrefu na kufanikiwa kupata mtoto mmoja, hafla wanajikuta katika migogoro ya mara kwa mara na vitu haviendi sawa ndoani, na mke akawa tayari kabisa kusepa na kumwacha mwamba. Sasa mwamba kuona hii isije kuwa tabu hadi ifikie hatua hii ya kupeana talaka na mambo kama hayo, akaamua tu kumruhusu mkewe kwamba akatafute furaha nje ya ndoa, unajua zile, yani abaki kama mkewe, lakini wasishiriki chochote, walee tu mtoto, ila kama mkewe akihitaji vya kuhitaji basi achipuke aende akavipate nje ya ndoa, alafu arudi ndani fresh tu. Ni swala gumu kiukweli, lakini ndio hivyo. Mwamba hakutaka mtoto wao aishi maisha bila wazazi wawili, na kingine pia hakutaka jamii ione kama wao wawili wameachana, na kingine pia bado alikuwa anampenda huyu mkewe, na kingine pia hakutaka kumpoteza kirahisi rahisi, na kingine pia alijua labda ipo siku huyu mkewe atajirudi na wakaishi vizuri kama zamani, na kingine pia au basi, acha tu, acha tu. Sasa ndo hivyo, nje wakawa wanatoka pamoja na kupretend kuwa bado wako penzini, lakini ukweli wa hali ya penzi lao wao wanaujua wenyewe kuwa taa tayari zilikuwa zishazima kitambo, na mkewe akawa anapenzika na wanaume wengine, na mumewe akaruhusu hilo cause hataki mkewe aondoke. So watu nje hawakujua nini hasa kilikuwa kinaendelea, na mwamba na bibie still wakaendelea kuishi nyumba moja, and sometimes wanakaa kitanda kimoja, and sometimes pia wakawa wanapiga story, and sometimes pia wakawa wanazungumza vitu, ingawa hisia kati ya wawili zilikuwa tayari zilishahama, na bibie kama kawa akawa anaendelea kujipakulia minyama ya bandama na mabwana wa nje ya ndoa vile atakavyo, na mwamba akawa anaona, lakini ndio hivyo akawa anakaza. Japo kumuona mkeo wa ndoa akiwa na wanaume wengine ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana mwamba, cause bado anampenda mkewe na mkewe ndo hivi amuhitaji mumewe, na kwa kuwa mumewe hakutaka yawe makubwa, mkewe akaruhusu yeye afanye anachokitaka ili aokoe, ila roho yake ndani kwa ndani ikawa bado inamuuma sana mwamba. Kibaya mke hakuishia kutoka nao tu hao mabwana nje, akaanza kuwaleta hadi ndani na mumewe akiwa humo humo. Imagine. Na mwamba akalazimika kula nao, kumwona nao, mkewe akiwa nao, akifanya nao yale ambayo ilikuwa akifanyiwa yeye mwamba. Da! Na haikuwa mara moja mara mbili, mkewe hakuwa na uoga kufanya hili, mumewe akaonekana zoba dharili, apewe na aporwe ghuba, ni ukatili huu, na mkewe ni kama alikuwa anafanya kusudi vile, na hii mwamba ikawa inamuumiza kinoma. Se. Sasa hilo ni 9. 10, kuna tatizo kubwa sana linatokea. Kila mwanaume alikuwa anachipuka na ubibie alikuwa anakutwa amefariki siku kadhaa baadaye, na chanzo cha kifo hasa kilikuwa hakijulikani. Na sio tu kukutwa wamefariki, wanakutwa wamefariki kikatili, fidhiri, hudhiri, bidhiri, fidhiri. Na hii hali ni nani alikuwa anahusika na hili? Hiyo haijulikani. Polisi nao wakawa mstari wa mbele kutaka kufahamu ni nani alikuwa behind this. Mke anaamini muuaji ni huyu huyu mumewe mwamba, na mwamba anakataa kuhusika. Polisi wanashindwa kuthibitisha, na idadi inazidi kuongezeka kwa kila anayejaribu kumgusa huyu dada mke wa mwamba. Hii kimsingi mbona inashtusha. Yo, tafuta huu mzigo malizane nao mzee wangu. Kuna tu vitu vitu tutamtam sana kutazama, and I hope we pia utaenjoy. Kwa wanandoa najua watauelewa sana huu mzigo na ile feeling ya namna ambavyo sometimes mambo huwa yanaendelea kwenye ulimwengu wao wa ndoa, na sisi ambao ama wale ambao hawapo kwenye huo ulimwengu wao wa ndoa ni ngumu kuelewa. Na kuna vitu vingi sana kiukweli ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa huyu mwamba na mkewe pia, familia and everything, na ile hali pia ya kutaka watu wasijue kwamba wao wameachana, ile hali pia ya kutaka mkewe abaki penzini, ile hali ya kutaka waendelee kulea, ile hali ya kutaka vitu vikae sawa, ndicho ambacho kwa kina cost kwa mwamba pia, ndicho pia ambacho kina cost kwa wale ambao walikuwa wanachipuka na bibie, ndicho ambacho pia kilikuwa kina cost kwa huyu bibie mwenyewe. So tazama huu mzigo ili uweze kuelewa vizuri. And by the way, pia ni bonge moja performance kutoka kwa the one and only bibie Ana de Armas. Kaperform kiwango cha juu sana humu ndani kiasi unatamani ile ndoa iwe wewe na yeye, ni umtoe pale Ben Affleck, wewe ndo uwe Ben Affleck, alafu wewe ndo uwe mumewe, na yale ambayo alikuwa anafanya Ben ambayo alipelekea mkewe kama vile asitamani ndoa, wewe usiyafanye ili muwe Alafu awe mkeo na zile burudani na namna ambavyo pia alikuwa anaigizia hiyo ndoa huo wewe ndio unafanyiwa. Imagine. Kwa ambao tayari mmeshautazama, tuambieni huu mzigo wa kuitwa Deep Water mmeuonaje? Ni big yes au big no? Mwatahadharishi ama mwapatie big yes watu ambao bado hawajautazama, na kwa wale ambao pia bado hamjautazama, unaweza pia mkapita kwenye store zetu zote za Fahamu Movies, iwe Ilala, iwe Magomeni au Manzese Tip Top. Ni wewe tu uje uchukue mzigo huu na mingine mikali ya aina hii. Sauti hii unaoisikia ni ya the one and only Rahul. Instagram natumia kama @amrahul_. Oh yeah.